Mpendwa mtazamaji wa Itara TV online, fahamu mengi kuhusu mwana electronic na mkurugenzi wa kampuni Sejamedo, Engineer Chris Kiza Amisi, ambaye kwa sasa ameweza buni kifaa ambacho kinaitwa Cash Power. Cash Power ni kifaa ambacho kinasaidia wakahaji kupata umeme kwa masaa 24 bila usumbufu wala kukatika umeme ovyo ovyo. Mimi ni Jidike El Kabulo Maestro kwa niaba ya Itara TV online. Karibu kufata pendekezo na maoni ambayo Engineer Chris Kiza Amisi anaweza kufasiria siku ya leo kwenye Itara TV online.
Ndio, kwa mimi kubuni hiki kifaa ni kwa sababu ya wateja wanalia sana kwamba unawalipisha pesa ambazo hawakutumikia. Sasa unajua mtu na sisi huku nyuma tuna kwa kutuma umeme iko na hesabu zake. Sasa tunakuja kutana hiki kitu kitatusaidia ile ubishi uweze kukatika. Lakini mtu aone kitu mambo yenyewe kwa nafanya kwake, na sisi vile vile tutaona ni kitu gani chiko natumikisha. Sasa kupitia hii itatuamulia mimi na yeye kuweza kukutumika kwa ufasaha. Ndio mimi naweza nikasema kuitwa engineer ni kwa sababu ni vitengo ambavyo nimevipitia mimi. Sasa nakuja kutizama ni mambo fulani tuzo tukabuni tu na tunapata hicho kifaa. Sasa sioni budi ya kuweza kuomba kufaa command eti China kwenda wapi wakati sisi wenyewe tunaweza. Na mimi naweza nikasema kwamba ni kujivunia groupement Itara Luvungi kwa sababu kwa kuweza kutupata kwanza wateknisia ambao wenyewe wanawiva katika vichwa vyao. Ikipatikana wawili watatu ambao wanawiva kweli kweli itatusaidia, na kesho kesho kutwa itaonekana Itara iko na watu wenyewe wanaweza kuendelesha teknolojia mbele. Kwa kubuni hiki ni mambo madogo tu sana. Ni hesabu tu unaweza kufanya tu, unaona buni na kuipangilia. Kwa sababu mimi ninayo connaissance mu programmation, niko na connaissance mu electronique juu ya kubuni. Sasa kupitia hivyo vitu viwili nikavimix, ndio maana nikapata hichi kitu. Mpango wangu zaidi ni kwa sababu ya kuimarisha kwanza vijana mu nouvelle technologie. Hiyo ndio kwanza ya kwanza kwangu. Wakati mimi watu wa Luvungi wa ndugu zangu wa baba zangu walinipeleka shule, walikuwa na matarajio fulani. Sasa na ile matarajio ndio nilikuwa nakuja kuwaonesha. Walichanga changa mbili tatu wakanipeleka kwa masomo, na hivi nimerudi toka mu 2015 niko hapa kutoka kwa masomo, na leo bado nafanya hizo kazi kwa kuonesha kama sikwenda kucheza kule bali naenda kusoma.
Kile kifaa ambacho umekitengeneza tunaweza tukakishuhudia,
Ndio hiki hapa. Ndio hiki hapa. Watu wakitizama hivi kwa mtazamo ndio kufikiria labda ni original nimenunua. Hapana. Mfano wake kama hivi hii box ni hapa. Na hii hapa itakuwa ni clavier ya kuweza kuitumikisha hii. Na yake hii hapa na bado nitaifanyia design ionekane kwa mfumo wake, ionekane kama kweli ni kitu kimetoka mbali, kumbe ni hapa hapa kwetu. Kwa maana niliona nisipite kwenye TV bila kuonesha, ni kitu kenye nimenunua tu. Hii plaque carte nimenunua iko vierge na mimi naipanga mwenyewe. Na vile vile hii nayo nimenunua hivyo. Lakini haya mambo yote yanayokuwa humu yanayosalia ni mambo ya kubuni. Kila mtu atakuwa na ya kwake. Yaani ni ya kwanza ninatengeneza, lakini nitatengeneza zidi ya hii. Inabidi niwe ni produce karibuni hata 100 kwa sababu ya kupatia wateja. Kila mtu akiwa ana konsomea anaona kenye iko na konsomea. Ataza kazima mata yake na anaendelea kuweka umeme wake. Hatolipa mara pili kwa sababu anajua kwamba nina umeme wangu ambao unahifadhiwa. Ndio.
na itakuwa ni kiasi gani cha kulipia?
Sasa hii itatokea na hesabu, inabidi kwanza nikae na wateja tuwasiliane, tupange bei na wenyewe. Tuoneshe, kwa sababu mimi situmii maji, natumia generator, nanunua kila siku mafuta. Sasa inabidi nifanye kitu ambacho kitatufaa kuendelea kila siku.
Kwa sababu katika generator ingesema kwamba basi kilowati moja iuziwe kwa mfano 1000. Sasa kila mtu anapenda wati moja, ile group itakuwa na nini? Inabidi tukae chini tuzungumze, tujue ni kitu gani tunaweza tukafanya. Mimi ujumbe naweza kasema kwamba ba autorité locale kwanza wetuko nao humu watusapoti kwanza sisi wa vijana ambao wanapenda nouvelle technologie, kwa sababu nina wazo kubwa sana ya kwa sababu ya Luvungi. Kama kweli ba autorité bataweza kutusapoti, nina wazo ya kufanya hata passerelle yenye itaweza kuwa iko purement électronique. Sasa pate kufanya ile passerelle inaomba maautorisation za ba autorité locale yenye bataweza tusaidia ili ya kuweza kuendelea kwa kuonesha kama kwetu tunaweza. Hapa hivi haiwezi tena ikapana umeme. Ikiwasha hizi taa mbili, yani inaonyesha kama kilowati yako imeisha. Inabidi sasa mi nije na nikusetie, nikuongezee, ulipe pesa ili nikutilie kilowati yenye ambayo unajisikia. Sasa mi nitafanyaje? Ninaingia katika settings na seti wate. So unaona kama hapa ni 00, inabidi nikupandishie.
Ni vema niwakumbushe kwamba Engineer Chris Kiza Amisi ni mkaaji wa jimbo la Kivu Kusini, tarafani Uvira, kwenye usultani wa Fuliru ndani ya mtangamano wa Itara Luvungi. Mchango wako na sapoti yako inahitajika kwa ajili ya kumuinua zaidi, maana ni moja ya maendeleo ambayo inaendelea kuonekana kila mara ndani ya mtangamano wa Itara Luvungi. Mimi ni Judicael Kabulo Maestro kwa niaba ya Itara TV Online. Subscribe channel kwa kulike, kushare na kucomment ajili ya kusambaza ujumbe huu na ujuzi ambayo mtoto wa nyumbani anaendelea kuonesha kila mara. Chao.